Sema mimi nimechelewesha nyinyi kwa chama, ndio mnasema chama iko tayari, lakini singetangaza. Yule jamaa unajua ninamjua, si ninamjua? Unajua yeye, nilisema gari yetu iko showroom, lakini nikasema katikati ya showroom na stage anaweza kutuwekea mawe, so lazima ningepima pima kidogo. Gari iko tayari na ni gari ya watu ya Kajiado. Tumekubaliana na watu ya Kajiado that the new party is your party and the national chairman of our new party will come from Kajiado County. Si UDA mlihama? Mlihama UDA ama mgali mko huko? Mlihama. So May iko tayari, tutatangaza, tutakuwa na launch kubwa, muingie gari, mtutafutie viongozi wazuri ambaye wako na hekima, ambaye hawategemei tumbo zao. Na mimi niseme vile Methu amesema, this is a good church. Hapo hakuna askari. Pale rais alikuwa last week ameletea hiyo kanisa shida. Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU. Sasa wewe Canon ukimwalika hapa, ukuwe umefanya mpango na polisi hapa vile mtakuwa mkikaa baadaye. Na hiyo ndivyo Kenya sasa iko. Ameenda pale kanisani, amewachia kanisa tabu. Ati GSU wako pale na malori. Saa hii vijana wamekamatwa 38 because wameenda pale. Sasa that is no longer like a church now. Na ni huyo tu amekuja. Hiyo kanisa ya Mwai ilikuwa inaendelea vizuri sana. Because sasa mambo imeharibika. Ukienda kanisani unawachia hiyo kanisa tabu. So wewe Canon, wewe panga, muongee na Seki, sijui Seki hawezi msikiza. Sijui utatuma nani amwalike hapa. Sasa wewe ujue vile utakaa. Maybe Governor Lenku anaweza mualika. Ukimleta hapa the other weekend uanze kupanga vile utakaa na GSU. Sababu sasa mambo na inaharibika. That is the way Kenya is.